Katika Ramadhani usije kushtuka isipokuwa inakaribia kuondoka na wewe haujafanya kitu. Kumbe ya dua, kuomba maombi, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kuomba dua, kisha unaomba Allah subhanahu wa ta'ala akuwezeshe kufanya yale utajaliwa kuyafanya katika mwezi wa Ramadhani. Warada anna nabiya sallallahu alayhi wasallam qala wa huwa fi Rajab, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipokuwa katika mwezi wa Rajab na mwezi wa Ramadhani ndio unanukilia, alisema: E Mola wetu, tubarikie katika mwezi wa Rajab na utuzidishie baraka katika mwezi wa Shaaban na utufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo Muislamu kumuomba Allah amwezeshe kuingia mwezi wa Ramadhani ni moja katika sunna za Mtume, kumuomba Allah akujalie kufika mwezi wa Ramadhani. Pia kumuomba Allah akujalie na akupe taufik katika ibada zako mwezi wa Ramadhani pia ni moja katika maelekezo na mwendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika sahihi mbili Mtume sallallahu alayhi wasallama alimwambia Muadh, ya Muadh, inni la uhibbuk, e Muadh, mimi nakupenda. Mtume anamwambia sahaba wake huyu Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, mimi nakupenda. Na kweli Muadh, ndugu zangu Waislamu, ni katika maswahaba ajilla, katika maswahaba wema, katika maswahaba watukufu, maswahaba wenye fadhila nyingi sana kwenye Uislamu. Na ndiyo maana Bwana Mtume alayhi salatu wassalamu alimtuma Muadhi mahala pake aende Yaman kwa ajili ya kwenda kuwalingania watu wa Yaman baada ya kuwa habari za kuwa wameingia katika Uislamu. Mtume akamchagua Muadhi akamwelekeza huko. Mtume anamwambia Muadhi, hakika mimi nakupenda na nakuhusia, la tad'anna dubura kulli salatin an taqul, usije ukaacha katika mwisho wa sala yako kila unaposali usije kusahau kusema haya maneno, Allahumma a'inni ala dhikrik wa shukrik wa husni ibadati. E Mola wangu, nipe usaidizi, nisaidie kwa uwezo wako, nipate uwezo wa kuzidi kukutaja, nipate uwezo wa kuzidi kukushukuru, nipate uwezo wa kukuabudu vizuri. Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anamwagiza Muadhi aombe kwa Allah kumjalia kuyafanya mema na kuzidisha kumwabudu Allah na kumtaja sana Allah. Allah ampe usaidizi, Allah amwezeshe. Kumbe wewe kumwomba Mwenyezi Mungu akufikishe mwezi wa Ramadhani na ukamuomba akuwezeshe yale ambayo amekuamrisha ndani ya Ramadhani. Ya Allah, na kuomba Mola wangu unifikishe katika mwezi wa Ramadhani na uniwezeshe kuyafanya yale unayapenda na unayaridhia, na uniepushe yale unayakataa na unayachukia katika mwezi wa Ramadhani. Hii ni hatua ya kwanza ya Muislamu katika kujiandalia mwezi wa Ramadhani. Haya unayaishi, unautayarisha moyo wako ili wakati mwezi utaandama na wewe umeshautayarisha kwa kiwango kikubwa cha dua kwa Allah, Mwenyezi Mungu atakujalia itakuwa ni kama maji, yale utayatekeleza kwako yatakuwa mepesi Kama upepo unayosukumwa. Lakini usije ukajiamini kwamba kila kitu utakifanya bila kutaka usaidizi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo la kwanza, ndugu zangu Waislamu, kuomba dua, ad-dua. Kisha al-khatwa thaniya, ashukru kullama iqtaraba shahru Ramadhan, kushukuru kila inavyosogea Ramadhani, shukuru. Leo tuko na tarehe 21, zimesalia siku 9. Allahumma ya Rabbi, nakushukuru kunisogeza katika siku za karibu ya Ramadhani. Kumshukuru Allah kila inapokaribia Ramadhani. Kana salafu salih idha intahau min shahri Ramadhan yasaluna Allah subhanahu wa ta'ala alqabula fima fata min shahri Ramadan nisfa al-am. Walikuwa masahaba wa Mtume na wale matabiin na watu wema waliotangulia katika Uislamu, wakimaliza saumu ya mwezi wa Ramadhani wanakaa karibu miezi 5 na nusu mingine, wanalia kwa Allah awasamehe kasoro walizozipitisha katika mwezi wa Ramadhani. Ya Rabbi, kasoro zetu za ndani ya Ramadhani tusamehe, pale tulipokosea tuhurumie, tupokelee ibada zetu za ndani ya Ramadhani. Kama miezi 5 mingine wanalia kwenye upungufu na kasoro walizozifanya katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu wanahisi labda hawakutekeleza inavyopasa kutekeleza kuhusu haki za mwezi wa Ramadhani na ibada za ndani ya Ramadhani. Ndiyo maana wanakaa nusu nzima ya mwaka wanalia kwa Allah awasamehe kwenye zile kasoro zao zilizopatikana katika mwezi wa Ramadhani ya mwaka uliopita. Hata idha intasafa al-am, mpaka mwaka unapokuwa nusu sasa, badau yasaluna Allah subhanahu wa ta'ala an yuballighahum Ramadhan. Nusu ya mwaka ikiisha, wanaanza kuomba Mola tufikishe Ramadhani nyingine. Kwa hiyo wakawa nusu ya mwaka wanamuomba Allah wakubalie Ramadhani iliyopita, nusu ya mwaka yenye kubaki wanakaa wanalia tu, Allah tujalie Ramadhani itukute, Allah tujalie Ramadhani itukute. Na kila ukiondoka mwezi wanamshukuru Allah kwamba wanasogea siku za Ramadhani. Fakanat hayatuhum kulluha Ramadhan, maisha yao yote kwa hali hiyo ikawa ni Ramadhani. Wanahisi hisia za Ramadhani maisha mazima. Nisfu al-am yasaluna al-qabul fima fata min shahri Ramadan, wa nisfu al-am yasaluna at-tawfiqa libulughi Ramadan. Nusu ya mwaka baada ya Ramadhani wanalia, Allah tusamehe, utuhurumie yale tuliyoyakosea Ramadhani ya mwaka jana, ya Rabbi tusamehe. Kisha nusu nyingine ya mwaka wanalia, Rabbi tujalie, utusogezee, utufikishe kwenye Ramadhani ijayo. Na kila ukikatika mwezi wanamshukuru Allah kwa kuwa wanasogea karibu ya mwezi wa Ramadhani. Na wewe mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatua ya pili ya kuandaa nafsi yako ni kwamba kaa unategeza zile siku kwamba zinakuja. Kadiri unavyokaa unazitegeza na hisia zile siku inajaa rohoni mwako, ndio sababu itakufanya ukiingia katika zile siku la tufaritu fiha, hautozipuuzia, hautozipuuzia. Na hata kuja mtu yoyote Kukutoa kwenye yale umeyaazimia, kwa sababu umeziweka muda mrefu siku hizo kwenye akili yako, umeziweka muda mrefu kwenye mawazo yako, umezipangilia kwa muda mrefu. Ndio maana zikifikia, kinachobaki tu ni kuanzisha kazi. Kwa hivyo hatua ya pili au hatua ya pili, etape ya pili ya mja katika kujiandalia Ramadhan ni yeye kushukuru kila inaposogea Ramadhani. Ikisogea anamshukuru Mwenyezi Mungu. Siku inakuja nyingine, alhamdulillah ma baqiya illa ka, ikija nyingine alhamdulillah, mpaka Ramadhani inakukuta na wewe ni ndoto kwenye akili yako. Na jambo la tatu au alkhatwa thalitha, hatua ya nne ya tatu, alibtihaju wasurur, alibtihaju wasurur liqurbi Ramadhan, kufurahia, kuwa na shangwe rohoni kwa kuwa Ramadhani inasogea. Yule atayehisi rohoni mwake raha kwa kuwa Ramadhani inasogea, wallahi kuna alama ya kheri moyoni mwake. Lakini mtu anahisi uzito na anahisi kwamba tunaelekea kwenye mabaya, kwenye uzito, kwa kuwa Ramadhani inasogea, huyu ndugu zangu ni mtu mbaya, ni mtu mbaya huyo. Atazame moyo wake. Yule ambaye anajihisi kama siku zinazokuja ni ngumu kwake, hii Ramadhani inakuja bwana, inakuja kutubadilishia hisia kama hii ndani ya moyo, basi ni ishara mbaya kwa moyo wako, ni ishara mbaya kwa Allah kwenye moyo wako. Lakini mwaminifu yabtahij wa yusar, huwa ni mwenye furaha, ni mwenye shangwe kila siku za Ramadhani zinapokusogea, kila muda unaposogelea Ramadhani, Muislamu wa hakika anakuwa mwenye shangwe, alibtihaji, anakuwa ni mwenye shangwe na mwenye furaha. Allah kujalia aingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yubashir ashabahu biqudumi Ramadhan, na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuwa anawapa bishara masahaba kwamba mwezi wa Ramadhani unasogea, anawapa bishara, na bishara hii yadullu ala libtihaji wasurur, inaonyesha furaha na shangwe ambayo Muislamu anapaswa kuwa nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hadithi alipokea Imamu Ahmad na Abu Daud na Imamu Nasai. Bwana Mtume alayhi salatu wassalamu anaambia masahaba, atakum Ramadanu shahrun mubarak farada Allahu azza wa jalla alaykum siyama fihi tufattahu abwabu samaa au aljinan wa tughallaqu fihi abwabu aljahim wa tughallu fihi maradatu shayatin man hurrima khairuha faqad hurrim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa bishara masahaba, Ramadhani haijaandama jamani, atakum, unakujieni, unakujilieni mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarak, huyo mwezi wa Ramadhani unayekujilieni ni mwezi umebarikiwa, mwezi umejawa na baraka. Ndani ya mwezi huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huamrisha milango ya janna inafunguliwa na huamrisha milango ya moto wa jahannama inafungwa, na huamrisha katika mwezi wa Ramadhani maradatu shayatini, wale viongozi wa mashaitani hufungwa, watoa amri na maelekezo katika mashayatini hufungwa. Mwezi wa Ramadhani, katika mwezi huyo fihi lailatun khairu min alfi shahr, umo usiku Mmoja ni bora kuliko miezi 1000. Atayenyimwa kheri za usiku huyo, huyo ndio amepata hasara. Hapa Mtume alayhi salatu wassalam anawabashiria maswahaba Ramadhani inakaribia kuandama. Bishara hii ni dalili ya furaha, ni dalili ya ibtihaji, ya kufurahi, ni dalili ya mtu kuwa na shangwe. Kwa hivyo Muislamu awe na shangwe kwa ajili ya Ramadhani, sio yule ambaye Ramadhani inaandama anaanza kufikiria, leo nitakulaje nini, watu wakiniona mchana na kula, anaanza kuzunguka kwa madaktari ili wamwandikie ye mgonjwa maskini, na pengine hana ugonjwa, au na karatasi atamdanganya Juma na Hasani, anaambia wallahi, madaktari wameniandikia hali ngumu sana mimi, ili aweze kula mchana wa Ramadhani. Huyo sio huyu mwaminifu ambaye anayetakiwa kuwa na shangwe na furaha kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ni hatua ya tatu ambayo Muislamu anaifanya katika kwenda na kuandaa kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Al-khatwa rabia, tayari umefurahika, umepata shangwe kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani unasogea, umeomba dua Mwenyezi Mungu akufikishe mwezi wa Ramadhani, umeshukuru kila zinaposogea siku za Ramadhani. Si ndio hatua tatu hizo? Ya nne, at-takhtitu li shahri Ramadhan. At-takhtit li shahri Ramadhan, kuweka plan, planification ya yale unayoandaa kuyafanya mwezi wa Ramadhani. Usikae kichwa kichwa tu hivyo na haukuandaa nini utalolifanya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ikiandama, ma hiya illa saat. Ramadhani ni masaa Waislamu, masaa kuanzia inapoanza mpaka inapomalizika, kama saa 700 hivyo na 20 hivyo takriban, Ramadhani yote. Kumbe ile ile siku ya kwanza ukighafilika tu utajikuta saa kama 10 zimepita hivi hujafanya kitu. Kesho 10 zimepita, siku ya kufuata hivyo, Ramadhani inakuisha huna kitu. Kwa hivyo lazima uwe umeandaa plan, umeandaa, uwe na plan ya yale unayoyaandaa kuyafanya katika Ramadhani. At-takhtitu li Ramadhan, madha saafal, madha saakun, kaifa saamal, nini nitafanya, nitakuwa nini katika mwezi wa Ramadhani, nitafanya jambo lipi na kwa utaratibu gani? Tuhaddid, nitasoma Qur'ani kiwango kadhaa yaumia, kila siku. Nitafanya dhikri, kumtaja Mungu kama saa kadhaa, nitafanya hivi, nitafanya. Weka vipengele vya yale utayoyafanya na uweke muda. Usikae tu Ramadhani inakuja, inshallah tutafanya ibada gani na haujapanga. Na hili Waislamu la kupangilia ni sunna ya Mtume Muhammad kwenye maisha yake yote, ni sunna ya Bwana Mtume maisha mazima. Maisha bila kupangilia program ni kupoteza. Haya tunayoishi leo, tunaenda na kile ambacho umefikia. Wallahi tunaharibu mambo mengi sana. Kila kitu Muislamu inabidi ukipange. At-takhtit, kupanga plani ni maisha ya Uislamu. Ndio maana ukija ukiangalia dawa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, muda wake ni muda mfinyu sana.
Lakini ona mambo yaliyofanyika kwenye ule muda mfinyu, mengi sana, kwa sababu kila kitu kilikuwa kinapangwa. Maisha ya Mtume kila siku mambo yalikukaa, wanapanga, hii saa tutafanya hivi, saa ile tutafanya hivi, kesho tutafanya hivi, program. Ukiangalia program ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwaka mmoja ni matendo ya siku kufanya miaka 10. Na wakamkopi maswahaba wake kina Abubakar, kina Umar, kina Uthman, kina Ali, wakawa kama yeye. Ndio maana ukija kuona maisha yao maswahaba 300 kwa tawala za watu wengine. Nini? At-takhtit, kuweka plani. Usiende kufanya mambo bila plani, Waislamu. Utapoteza nguvu kubwa, utapoteza mali nyingi, uwezo mwingi na wakati mwingi utapotea kwenye kitu ambacho labda kingefanyika kwa masaa. Bwana Mtume hakufanya jambo ila lilikuwa na plani. Kila jambo Mtume alilifanya lilikuwa na plani, wallahi. Ndio maana leo usije ukafanya vitu unafanya fanya tu unapata hasara, alafu Mungu ndo amependa. La, wana mfano mdogo tu wa takhtitu nabawi sallallahu alaihi wasallam ya kuhama kwake kutoka Maka ende Madina. Angalia plani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anajua makafiri wa Maka wamekwisha pata tetesi kwamba Muhammad yuko amejipanga kutoka Madina, Maka aende Madina. Ile Mtume anajua kwamba wanafahamu hivyo, na yeye Mtume anajua kwamba ulinzi wa Allah kwake upo. Kwa hivyo hakusema nitategemea ulinzi wa Allah. Aliweka takhtitun bashari, plani ya kibinadamu inayokubaliana na akili ili mtu apate salama. Ukiwa Maka unataka kwenda Madina, ukiwa Maka unakwenda Madina, unakwenda kaskazini. Maka iko kusini, Madina iko kaskazini, iko mnoro. Kwa hivyo wewe ukitaka kwenda Madina unakwenda unaelekea mnoro ya Maka, ndio unakwenda Madina. Plani ya Mtume ya kwenda Madina, hakwenda noro, hakwenda yani upande wa kaskazini, upande wa noro. Alikwenda upande wa sidi. Angalia, kwa sababu anajua hawa wakisikia Muhammad ametoka, wakimkosa kwake, njia ya kwanza watatafuta ni upande wa kwenda Madina. Yeye hayuko huko, lakini amewazunza kwanza, amekwenda upande wa kusini, ndio ameenda akaketi kwanza kule, usiku upite. Hatua ya kwanza. Kabla ya kwenda huko, tutakwenda kule, itabidi tukae kwenye ghar, kule kwenye pango. Sawa, lile pango talokaa, tutabidi tupate chakula. Ikiwa tutapata chakula, itabidi tuwe na mtu atayetuletea chakula. Sawa, huyo mtu atatuletea chakula, itabidi pawepo sababu za kuepusha washirikina kujua kwamba tuko pale. Tutapomaliza muda wetu wa siku 3 wa kuwapoteza lengo, tutatoka hapo tunaelekea Madina. Itabidi tumpate mtu wa kutuelekeza njia ya kwenda Madina, tusipotei. Ukaenda unazunguka unarudia sehemu moja mara mbili mara tatu, atuelekeze moja kwa moja. Hayo yote Mtume aliyapanga kabla hajatoka kwake, na akaandaliwa mtu atachunga ngamia pale pembeni ya lile pango ambao Mtume atakuwa, ili yule akileta chakula yule mchunga aonekane yuko kwenye kazi ya kuchunga tu. Na baada ya kuingiza chakula, ngamia zitapita pale kwenye pango, miguu ile itaonesha kama hapa hakuna mtu anapita. Angalia Uislamu, sisi leo unafanya mambo yako, Ambao unaona kuna hasara, kuna hatari, unakwenda tu. Mungu anaona. La, Allah amekupa akili na utumie akili yako. Mtume alifanya plani za kibinadamu za kuonyesha kwamba anafanya sababu, na hii sababu zikawa ni sababu ya nusra. Ni kweli walipokuja wakamkuta hayuko kwake, walianza kuzagaa, wakatoa na wakaahidi na mapesa na zawadi kubwa, atemkamata Muhammad hai au maiti. Lakini siku zote tatu hakuonekana Muhammad. Kaandaliwa Abdullah ibn Uraiqit awapeleke yeye na Abubakar. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Takhtit wa Islam ni kitu muhimu sana katika maisha, kufanya plan. Usifanye kitu bila hauna plan. Naanza hapa, nitafanya hivi, nitakwenda hivi, na plani inakuwa na inachukua uwezo utakuwa nao na nguvu utazozitumia na muda utautumia, na muda utautumia. Haya mambo ni mambo muhimu sana katika maisha. Kwa hivyo, na hata kwenye ibada hii kama Ramadhani, yule anayekuja kichwa kichwa tu, Ramadhani inaandama, hakuweka plani, huwa inampitia mwenyewe, anasangaa, sijafanya kitu, kwa sababu hakuwa na plani. Wakamathil wanavioni hilo, wakatoa mfano wa mtu ambaye anajiandaa maimezi, ana pesa, anakwenda sokoni kutaka kupata maimezi ya chakula, hakuandaa kitu. Na mwingine amekaa nyumbani anafikiria kwenda sokoni, akaandaa karatasi, tunahitaji 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, orodha ya vitu vyote anavyohitaji. Akaona kwenye karatasi yake, anaingia sokoni, nataka hiki anachukua, nataka hiki anachukua, nataka anachukua, anataka anachukua. Muda wa saa moja tu ameshamaliza kila kitu, amerudia nyumbani kwake. Ndio kawaida. Lakini yule aliyekwenda na kichwa kichwa tu, huyu atafika sokoni anadua, akiona kundi la watu wanakimbia huku, naye anafikiria kuna nini, nikatazame. Akienda huku atazunguka huyo, na pengine atatoka sokoni vile alivyovichukua ni robo ya vile ule wa kwanza alipata kutwa nzima, kwa sababu hakuandaa kitu. Ndio mfano wa mtu Ramadhani, Ramadhani hujajipanga, hii Ramadhani mimi nataka nifanye hiki, wallahi hutokifanya. Utaamka tu kila siku ni kuamka na kushinda bila kula ile swaumu mpaka jioni, hakuna kingine utashindikiza, hutoshindikiza na chochote. Lakini kama mtu ataweka plani, kwanza katika mwezi wa Ramadhani nataka nifanye hatima ya Qur'ani hata 2 au 3, utaipangia muda. Nimalize Qur'ani angalau mara 2 au mara 3, utaipangia muda. Nataka niwe nimeswali sala nyingi za sunna, kwa uchache kila siku sala za sunna, utapangia muda. Nataka niwe na muda wa khalwa mimi na Mola wangu ingalau dakika 20 au 10, na nia kwa Allah, utaweka muda. Panga mambo ambayo unahisi haya yatasafisha moyo wako mapema na uyapangie wakati. Kisha ikiandama Ramadhani uko na plani yako wewe, kwa hivyo utatembea na ile, wala hakuna mtu atakubabaisha kwa sababu ukushakuwa na plani yako. Lakini yule ambaye amekaa mpaka Ramadhani inaandama hajaandaa kitu, wallahi usimdhani kwamba atakuja kuandaa Ramadhani mengi, hakuna. Kwa hiyo ni al-khatwa rabia, at-takhtitu li Ramadhan. Weka plani ya Ramadhani, weka plani, jiandalie plani yako ya yale unayekuja kuyafanya. Jiandalie tashe ambazo utakuja kuzifanya katika mwezi wa Ramadhani. Watu wengi wanapoteza muda kwa sababu hana chenye atafanya, na wengine wanafanya maandalizi aksia ni ya kinyume. Ewa, mwezi wa Ramadhani watu wanakuwa na uvivu, ewa tuandae michezo, dame inatengenezwa, ludo inatengenezwa, karta zinanunuliwa, watu wacheze. Subhanallah, eti unaandaliwa Usipate kitu cha kukupotezea mawazo ndani ya Ramadhani. Masaa ya Ramadhani uyapoteza kwa kucheza karata. Masaa ya Ramadhani uyapoteza kwa kukaa kwenye genge tu unaongea. Masaa ya Ramadhani uyapoteza kwa kufuata filamu tu unatazama. Waislamu tunabadili bisa lidhalimina badala. Wallahi, watu tunapodhulumu nafsi zetu tunakipa badala kisichofaa. Ule muda wa Ramadhani tunaupa yale yasiyofaa kwa huyo muda. Kwa hivyo jiweke plan katika kuandaa kile utachokifanya katika mwezi wa Ramadhani. Hiyo ni hatua ya nne ya wewe kujiandaa kupokea mwezi wa Ramadhani. Al-khatwa al-khamisa, hatua ya tano, taallum ahkam Ramadhan min siyam wa qiyam wa sahur wa nahwi dhalik, ni kujifunza hukumu. Si unajiandaa Ramadhani iandame, basi jiandae na kusoma hukumu mbalimbali ya yale yanayotokea katika mwezi wa Ramadhani. Anza kujiprepare kusoma baadhi ya mambo yanayotokea katika mwezi wa Ramadhani. Swaumu, jifunze swaumu, nguzo za swaumu, wajibu za swaumu, sunna za swaumu, mambo yanayopendeza kwa mtu mwenye kusaumu, mambo yanayechukizwa kwa mtu mwenye kusaumu, mambo yanayeharibu saumu. Anza kuyasoma, kuyasikia, kujifunza. Usije ndani ya Ramadhani wewe umesaumu na unafanya mambo ya kuharibu saumu yako. Ulikuwa na maandalizi gani sasa? Maandalizi gani uliyafanya ambao hayakukuwekea tahdidat ya yale unayestahili kuyaheshimu na yale unayestahili kuyaepuka ndani ya Ramadhani? Ulijiandaa nini? Kwa hivyo hatua ya tano ya wewe kujiandaa, etapu ya tano ni kujifunza hukumu za yale yatayotokea katika mambo mbalimbali, ibada mbalimbali katika mwezi wa Ramadhani, kuhusu saumu, kuhusu salatu tarawih, kuhusu daku, sunna za kila moja katika hayo zikoje, mapendekezo ya kila moja katika hayo yakoje, makatazo ya kila moja katika hayo yakoje. Yani mtu wewe ujitahidi kuwa na mwanga wa ile ibada yako unaikuja kuifanya, kwa sababu ukiijali sana ibada yako Mwenyezi Mungu anakuona kwamba wewe kweli ni katika wale wamejikita kwenye ibada. Si Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye amesema, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Si Allah ndiye amesema kwa suratul Ankabut, wale waliofanya bidii, wale waliojitolea, wale waliopambana kwa ajili yetu, tutawaongoza njia zetu. Allah jalla jalaluhu. Allah subhanahu wa ta'ala akawaahidi kuwapa hidayah ya tawfiq. Hiyo inaitwa hidayatu tawfiq. Lanahdiyannahum ay lanuwaffiqannahum lilhidayah, tutawawezesha kuelekea wale waliochoka kwa ajili ya Allah, wale waliojituma kwa ajili ya Allah, tutawawezesha kuelekea. Sasa wewe inabidi uweke plani yako. Ukishaiweka plani, umuombe Mwenyezi Mungu akuwezeshe, bila shaka atakuwezesha. Lakini hukuweka plani yoyote wala haukuwaza lolote utalolifanya, tunakaa tu tunalala tunaamka, unakuja kusema bana, mwezi umeandama, mashallah umeandama, basi huyo anaenda nyumbani akishakula daku, anaamka na pengine hata alfajiri hata swali, akienda kazini hivyo kutwa nzima, jioni anakula daku, maswala anaishi nini amefanya? Hamna kitu hata hiki. Hakupata muda wa tasbih, hakupata muda wa tahlil, hakupata muda wa dhikri, hakupata muda wa kusoma Qur'ani, hakupata, hana kitu chochote. Sasa huyu Ramadhani yake ipi? Ndio hiyo Ramadhani walikuwa wanafanya masahaba. Ramadhani ni mfano wa shamba ambalo tayari tunaenda kuvuna, lakini kabla yake tulilima, tulipandikiza, tulipalia. Sasa Ramadhani tunaanza kuvuna. Ndio inabidi mtu huku mwanzo apange, aandae, ije tu kuandama Ramadhani, yeye anaanza kuvuna matunda ya kile alichokiandaa, anayafanya yale aliyoyaandaa. Kwa hivyo kuweka plani Uislamu ya kile utachofanya katika mwezi wa Ramadhani ni hatua ya tano katika hatua saba ambazo Muislamu anabidi azipitie kwa ajili ya kujiandalia mwezi wa Ramadhani. Al-khatwa sadisa, hatua ya sita, at-taubatu sadiqa. At-taubatu sadiqa qabla hululi shahri Ramadhan. Hatua ya sita ni mtu adhihirishe kwa Allah tauba ya ukweli. Ni mtu adhihirishe kwa Allah toba ya kweli kwamba Mola wangu, sawa na haya nimeandaa ya Rabbi, sintoyafanya na mimi ni mchafu, na sintowezeshwa na mimi ni mchafu. Wa kullu bani adama khata, na kila mwanadamu ni mwenye kuchafuka, anakosea kama mwanadamu. Wa khairul khata'ina tawwabun, na wale bora waliokosea ni wale wanayekimbilia kuomba msamaha. Omba msamaha kwa Allah. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, waambie ewe Mtume waja wangu ambaye mlifanya makosa mengi mpaka mkaharibu nafsi zenu zikachafuka, msikati tamaa ya huruma wa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe madhambi yote kwa wale wenye kutubu na kuomba msamaha. Kwa hivyo Waislamu, tauba ya ukweli ni tauba ya kujing'oa kwenye yale tuliomo, aliqla, kujing'oa kwenye madhambi na kuelekea kwa Allah na kulia kwa yale tuliyoyafanya huko nyuma na kuazimia kusimama vizuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala hupendezeshwa na kumuona mja anatubu. Inna Allaha la yafrahu bitaubati ahadikum, Allah ni mwenye furaha kwa tauba ya mmoja wenu, kama ilivyo kwenye hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliwaeleza katika sahihi mbili hadithi hii, lallahu ashaddu farahan, Allah ana furaha kubwa bitaubati al-abd, kwa tauba ya mja, min ahadikum, kuliko mmoja wenu, athara ala naqatihi fi falati, ambaye ameokota ngamia wake aliyempotea jangwani. Furaha ya ule ni ndogo kuliko furaha Allah anayo kwa yule mtu ambaye ametubu. Unajua jangwani, sehemu ya desert, hakuna maji, hakuna chakula. Ngamia uliokuwa naye ndiye alikuwa kipando chako kinakusaidia kukuvusha hiyo sehemu. Ghafla ukatamaki ule ngamia akapotea, haumuoni tena, hauwezi kutembea kwa mguu wala hauwezi kujisaidia kitu. Juu ya ule ngamia ndio kulikuwa chakula yako, juu ya ule ngamia ndio kulikuwa maji yako, kapotea. Utakuwa na dhiki ya kiasi gani? Ulikuwa na dhiki ya kiasi gani utakuwa nayo? Kisha uko na mawazo, umekaa, ghafla unamwona yule ngamia aliyepotea anarudi, anasimama mbele yako. Furaha anaye huyu mja anayemuona ngamia wake aliyempotea sehemu ngumu kama hiyo ni ndogo kuliko furaha anayekuja nayo Mola wako pindi unapomwelekea kumwomba msamaha. Lallahu ashaddu farahan, Mtume anasema Allah ni mwenye furaha kubwa kuliko huyo mmoja wenu ambaye amempoteza ngamia kisha akampata sehemu kama hiyo. Furaha ile ni ndogo kuliko furaha ya Allah anayefurahia kukuona unamuomba msamaha, unatubia. Ya Rabbi, Allah anafurahi wa kuomba msamaha, unakaidika. Ibadallah, astaghfirullah wa tubu ilayhi, mtakeni Mungu msamaha na mtubu kwake. Fa inni atubu wa astaghfirullah fil yawmi mi'ata marra. Mtume anamwambia mimi nilikuwa naomba msamaha, nataka msamaha kwa Allah kwa siku mara 100. Wewe unaona kama ni vigumu kukaa kando, hakuna mtu anakuona, ni wewe na Allah. Sauti yako unamwambia Mola wako, unalia, ya Rabbi nisamehe, ya Rabbi yale nimeyafanya kwa ujinga au kwa kujua, mimi ni kiumbe mdhaifu, ya Rabbi kama ukunisamehe mimi nitakuwa ni mwenye kuangamia, nisamehe makosa yangu. Lia kwa Allah, na huku moyo wako unaazimia kweli kuomba msamaha kabla Ramadhani, halafu uje uone jinsi Allah atakubadili, uone jinsi Allah atakufanyia mambo yako kuwa mepesi kwenye uchamungu. Kwa hivyo tauba sadiqa, tauba ya ukweli. Tauba ya ukweli hapa nani bimadha aliqla an kulli ma kunna fihi, tujitoe kwenye kile chochote tulikuwepo. Una jamaa ambayo mliwekeana mifundo kwa sababu za kiujinga ujinga, fatana kwenda kwake, mtake msamaha, malizeni hiyo dosie. Ramadhani isije kuandama na wewe kuna mtu mliwekeana mifundo ya kijinga kijinga, haina sababu, eti unaendelea na wewe unasema naandaa mwezi wa Ramadhani. Hiyo ya kwanza. Kuna mtu ambaye ulipokonya haki zake, ima kwa kumsengenya au kwa kumteta au kwa kumzingizia uongo au kwa kumdhulumu haki yake au kwa kumwibia haki yake au kwa kumsema vibaya, mwelekee, mwambie ndugu yangu nisamee. Na ndimi zetu ni ngumu kama nanga leo kuona hilo jambo kama linafaa. Wallahi, mtu anabeba mizigo sawa na milima kwenye ulimi wake, lakini ni mzito kumwambia yule aliyemfanyia hivyo nisamehe. Wallahi, kwa sababu leo duniani bado unadanganyika na kupumua, unadanganyika na kutembea, unadanganyika na haya tunayoyaona ya dunia. Ndio maana hauoni uzito wa wewe kutaka msamaha wa lile uliomkosea ndugu yako. Lakini hii hali ikipotea tu, tukawa tumeingia alamul ghaib, ulimwengu mwingine, unaanza kuonyeshwa uzito wa kila chenye ulifanya. Unaona lile neno ulimwambia ndugu yako hivi kwa kumtukana siku fulani, madhambi yake ni ule mlima. Unaona lile kosa ulilofanya siku ile kwa kumteta fulani, madhambi yake ni ule mlima. Unaona jambo fulani ulimdhulumu mtu haki yake, madhambi. Hapo utaona kwa macho ya yakini kile ambacho ulikuwa unaambiwa, sasa unayaona milima ya madhambi imezunguka. Jambo ambalo ungelimaliza kwa neno nisamehe, ungelimaliza kwa neno nisamehe, lakini siku ya Kiyama hautolimaliza. Itakuwa yule mtu ambaye ulimfanyia hivyo, ichukuliwe zile thawabu pengine ulibahatikiwa kuwa nazo, apewe yeye. Hauna thawabu, yale madhambi yaliyokuwa nayo yeye yachukuliwe upewe wewe. Sasa kabla ya hali haijaja, ndugu zangu, hakikisha mwezi wa Ramadhani huyu, kwa sababu huna yakini kwamba ukijaliwa kufunga hii Ramadhani Allah atakuwezesha nyingine na nyingine kama tunavyofikiria, pengine ikawa hii ni ya mwisho. Tembelea yale yote unahisi kama yako baina yako na ndugu zako, baina yako na jamaa zako, yaweke sawa, uombe msamaha, ufanye tauba ya ukweli. Hiyo ni hatua ya sita, na hali wewe unajikubalisha kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kila siku Mapambo huja baada ya kujisafisha, atahlia baada takhlia, kujipamba linakuja baada ya mtu kujitoa uchafu wote. Hakuna mtu ambaye bado anatope na nini amechukua kanzu mpya anavaa, haitowezekana. Lazima kwanza akoge awe sawa, ndio anavaa mapambo yake. Na sisi tunataka tukajipambe na mwezi wa Ramadhani. Aje tutajipamba na bado uchafu ukingali? Kumbe tujipambe, tujitoe uchafu kwanza, halafu ndio twende tukajipambe na yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha kutupamba kwayo katika wema na ucha Mungu. Alkhatwa as-sabi'a wal akhir, hatua ya saba na ya mwisho kwa mtu kujiandaa kupokea au kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, fathu safha jadida fi lhaya, fathu safhatin jadidatin fi lhaya, unaanza ukurasa mpya, unaanza ukurasa mpya. Akikutukana mtu, inni swaim, inni mruun swaim. Akikwambia neno baya, unajifanya haumsikii. Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Kwa hivyo unaanza ukurasa mpya wa wewe kuanza kuepukana na kile chenye unahisi hiki kitaniharibia haya ninayo mimi leo ya saumu ya Ramadhani. Uanze huyo ukurasa, na huyo ukurasa iwe ndio darasa utaenda nalo Ramadhani. Kisha kufunza hiyo ukurasa wako mpya uwe nao na hata baada ya Ramadhani. Ndio ile la'allakum tattaqun aliyoisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mnatakiwa kwenda mnasoma mambo katika Ramadhani ya kutengenezeni mpate kumwogopa baada ya Ramadhani. Kama jinsi ulivyokuwa muoga wewe kwa Allah, basi ule uoga uendelee hata baada ya Ramadhani. Ulikuwa muoga kula chakula na hakuoni mtu yoyote, basi endelea kuwa muoga kufanya maasi na hakuoni mtu yoyote isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tutakuwa tumefaulu na tumeweza kujiandaa vilivyo katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa katika wale wanayesikia maneno mazuri kisha wakayachukua na kuyaweka katika vitendo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.